Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa nianze kusema shukran na asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuona endelea kufuatilia video zetu za hapa hapa kwenye YouTube ya Nyundo TV. Pili niseme shukrani za nguvu ziende kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu cha pekee ambacho unatakiwa ufanye wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele. Fanya kugusa hiyo alama ya kengele pap, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa mwanafamilia ama miongoni mwa watu ambao wa mwanzoni kabisa kabisa kuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, na ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu karibu kabisa na mitandao ya kijamii, bila shaka umeshakutana na ile taarifa ambayo inasemekana kwamba kuna samaki ni mtu. Ya taarifa hiyo imeweza kuenea kwenye mitandao mingi ya kijamii, na hapa naposema mitandao ya kijamii bila shaka nakuwa nazungumzia mtandao kama Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter na mitandao mingine kama YouTube. Ya mimi imani yangu naamini ya kwamba umeshakutana na hii taarifa ambayo inahusiana na uwepo wa samaki mtu, na tukio hili liliweza kutokea ama tukio hili liliweza kujili maeneo ya Mombasa huko nchini Kenya, ambapo palikuwa na samaki ambaye inasemekana samaki mtu. Wavuvi waliweza kumvua samaki huyo na baadaye wakaanza kumshangaa kwamba nini uhalisia ama ukweli wa samaki huyo, kwamba huyu ni samaki kweli ama ni binadamu. Samaki huyo kama anavyoweza kuonekana kwenye video hapo alikuwa ni nusu mtu nusu samaki. Ya watu wengi wakawa wanaweza kumshangaa kama tuzidi kuona, wengine wanajaribu kumgusa kwa chini hivi ili mradi wapate kuamini tu kwamba huyu kweli ni samaki ama binadamu. Kwa wale ambao wanasema binadamu walikuwa na pointi ya kusema kwamba huyu ni binadamu kwa sababu mwili unaonekana wa binadamu na ana viungo vyote vya juu vya binadamu, ina viungo kama vile ana ngozi ya binadamu, ana damu inaonekana pale ya binadamu, ana nywele kama nywele. Hao ndio watu ambao walikuwa wanaamini kwamba huyu ni binadamu. Na watu wengine ambao walikuwa wanaamini kwamba huyu si binadamu, huyu ni samaki, ni baada ya kumwangalia kuanzia kwenye kiuno kuja mkiani, ya kama anavyoweza kuonekana kuanzia kiunoni kuja mkiani, anaonekana ni samaki kabisa, na wenyewe wanajaribu kumgusagusa hivi ama kumbonyeza bonyeza ili mradi tu waweze kuona kwamba kwa ndani labda vile ana vitu vingine tofauti. Na wengine wamekwenda mbali zaidi na kuweza kuwaza kama atakuwa ni binadamu, sasa maana yake ni nini kama huyu binadamu amemezwa na samaki ama huyu binadamu ameungana na samaki. Kwa ambao wanaamini kwamba huyu binadamu, ambao wapo ambao wanasema kwamba huyu amemezwa, lakini swali kubwa nakuwa najiuliza kwamba kama kweli amemezwa, lakini mbona sasa anaonekana kama vile mtu ambaye anajitingisha tingisha hivi? Kama mtu angekuwa amemezwa ni mtu ambaye bila shaka atakuwa ameshakufa au anaelekea kufa, lakini huyu anaonekana kama ni mtu ambaye ana uhai kabisa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wanasema kwamba huyu si binadamu ambaye amemezwa, huyu ni samaki mtu. Na kwa wengine ambao wanasema kwamba huyu ni samaki mtu, ni wana fact ya kusema kwamba huyu ni samaki mtu, lakini wanasema samaki mtu kwa sababu hawajaona kitu chochote ambacho kinaashiria kusema kwamba huyu ni binadamu moja kwa moja, kwa sababu ndio ameungana na samaki, lakini ana mkia ambao unaweza kusema kama ni samaki. Lakini pointi ya msingi kwamba watu wengi wanaamini kwamba huyu ni samaki alafu ni mtu, lakini japo wapo ambao wengine wanaamini kwamba huyu ni binadamu au ni binadamu ambaye kamezwa na samaki, lakini kila mtu anasema kwake. Tukio hilo liliweza kuleta taharuki nyingi kabisa kwenye mji huo wa Mombasa, na watu wengi waliweza kujaa katika kuhakikisha kwamba wanaweza kufuatilia ama kutazama kipi chenye kuhusika ama kipi chenye uhalisia ama kipi chenye ukweli juu ya kile kitu ambacho kinadaiwa kwamba ni sitofahamu. Watu walikuwa baada ya kumvua samaki huyo waliweza kumweka mchikavu na kumtazama, na baadaye inasemekana kwamba waliweza kuwahusisha viongozi wa serikali, ambapo mwanzoni kabisa waliweza kuwaita mwenyekiti na mjumbe wa maeneo hayo, ambao na wenyewe waliweza kufika maeneo hayo na kuweza kushuhudia kwamba uwepo wa samaki huyo, na wenyewe nao wakawa na mkakati katika moja na mbili ya kung'amua kwamba yule kweli ni binadamu ama yule sio binadamu, yule ni samaki ama yule ni samaki binadamu. Lakini ile mwisho wa siku kila mtu alikuwa anaongea lake kutokana na vile macho yake yalivyokuwa yanaona. Baadaye, baada ya maneno mengi kuendelea, kitu pekee ambacho kilichokuwa kimefuata ni mwenyekiti aliweza kumchukua binadamu yule ama samaki yule na kuweza kumhifadhi ili mradi mambo mengine ya uchunguzi yaweze kupatikana. Maana kitu kinachofanyika hapo kwamba mwenyekiti ni kuwaita askari ambao askari wataweza kuripoti tukio hilo, na kinachofuata kama kutakuwa na swala zima la udaktari ambao wanaweza kuthibitisha kwamba yule ni binadamu ama sio binadamu, na mambo mengine yakaendelea. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, una nini ambalo unahisi unaweza ukasema kwamba ama kwa mtazamo wako ama kwa macho yako ama kwa upeo wako wa akili pindi unapokuwa unatazama kiumbe hiko ambacho kimeungana nusu mtu nusu samaki, kuanzia kiunoni kuja juu binadamu na kuanzia kiunoni kuja chini ni samaki. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu unasemaje? Yaani una kipi ambacho unaweza kusema kwamba huyu ni binadamu ama huyu ni samaki? Na kama huyu ni binadamu, angusha komenti yako kwa chini kwenye hii video, jaribu kutuambia kwamba mimi kwenye akili yangu nasema huyu ni binadamu kwa sababu hii na hii. Ama kama unasema kwamba huyu si binadamu, huyu ni samaki, pia unaweza ukasema kwamba jamani, mimi namuona kwamba huyu sio binadamu, huyu ni samaki kwa mantiki hii na hii. Angusha komenti yako kwa chini hapo, mwisho wa siku tutaifuata na tutaijibu vile ambavyo inatakikana kutokana na jinsi ambavyo umeweza kuandika. Watu wengi wa mjini Mombasa wamekuwa wakikutana na matukio haya tofauti tofauti katika mji huo pindi tu wanapokuwa wameenda baharini kwenye kuendeleza shughuli zao za uvuvi. Tukio hili linaripotiwa kwamba ni miongoni mwa matukio mengi ambayo yameweza kutokea mjini huko, ambapo mpaka sasa design kama zaidi ya matukio 20 yameweza kutokea tangu mwaka ulipokuwa umeanza, ama kuanzia mwaka jana mwaka 2021 mpaka mwanzoni mwa mwaka huu, na maana huu mwezi wa tatu, kuna matukio zaidi ya 20 ambayo yameweza kuripotiwa kwamba ni miongoni mwa matukio kama hayo ambayo wavuvi wameweza kumvua samaki. Sitofahamu imekuwa ni kubwa sana mpaka kufika hatua watu wengi waliweza kufika maeneo hayo na kuweza kumbonyeza bonyeza kwenye kile kiungo chake cha ambacho kinasemekana kwamba ni samaki, na maana kuanzia kiunoni kuja chini. Watu wengi wamekuwa wanambonyeza bonyeza ili mradi wapate kuhakikisha kwamba kweli huyu ni binadamu ama huyu ni samaki. Ya ripota wetu wa maeneo hayo bado alikuwa anaendelea kufuatilia tukio zima linaendaje, na kama kutakuwa na lolote ambalo linahusiana na samaki huyo kwamba nini kinafuata baada ya kuvuliwa, anapeleka wapi, tutakuletea ama tutakusogezea. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, wakati ulipokuwa unatazama hapo kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya gusa hayo maandishi alafu kutakuwa kuna alama ya kengele itatokea, gusa na hiyo alama ya kengele, na kushafanya hivyo ndio utakuwa mwanafamilia ama miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Bila kusahau, hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.